Odi.
Haya, karibu.
Asante sana.
Marahaba za huko.
Namshukuru Mungu.
Karibu.
Haya, hii ni wageni wako, sikifurahi.
Ni wageni wangu.
Eh.
Haya, karibuni.
Haya, asante sana.
Kaeni pale juu juu pale.
Pale. Haya. Ngoja tukae hapo.
Haya.
Tunakusubiri wewe.
Mnanisubiri mimi?
Tumekuja kwa ajili yako sasa. Haya, lete simu. Hoji kidogo.
Mhm.
Nilikuwa tunauliza
Eh.
kidogo nipate kujua.
Ehe.
Wewe si ndio unakaa hapa?
Eh.
Okay, sawa. Unafanya shughuli gani?
Nani mimi sina shughuli yoyote baba. Mimi nilikuwa nalima lima.
Ndio.
Eh, wengine basi nalima lima tu sina shughuli sasa hivi.
Okay, sasa mwaka huu mmelima mmevuna kiasi gani?
Ah, wala hakuna cha kuvuna, mavuno yote baba.
Okay.
Kidogo tu mavuno yenyewe yaliibiwa ibiwa huko shamba, nimepata kidogo tu mtoni tu.
Okay, una watoto?
Ah,
Unaishi mwenyewe?
eh, lakini kuna ndugu zangu wako huko.
Ndio.
Manake hii nyumba ya familia hii.
Aha.
Eh,
Kwa hiyo wewe ni ndio unalinda nyumba sasa.
eh,
Okay.
eh,
Na unaishi mwenyewe?
naishi mimi eh.
Okay. Sasa mavuno uliyovuna safari hii yanakusaidia mpaka mwezi wa ngapi?
Wala asaidia mpaka mwezi wa ngapi? Mwezi ni huo mmoja,
Eti mwezi ni mmoja.
mwezi ni huo mmoja.
Okay.
Eh, manake nilimalima wenzangu waizi nao wakawa wayavuna bado mabichi huko shamba mpaka amekauka wakayavuna, basi hamna kitu.
Eh, I see.
Eh,
Basi mimi ni mgeni tu ninayepita pita
ndiyo.
huku na huku kuweza kujua wenzetu wengine wanaishije.
Na mwenyewe mimi mwenyewe mbovu mbovu hapa, wala sina.
Una shida ya nini?
Maungo tu yanauma,
Viungo.
maungo.
Ah, viungo vinauma.
Mm.
Aha. Basi haya, sasa mimi unaniona hapa
Eh,
ni mtumishi wa Mungu.
ndiyo baba,
Nimekuja kwa papasi mbili.
ndiyo,
Sijakuuliza unaitwa nani?
ndiyo.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Mwanahamisi.
Basi mimi hapa naitwa mtumishi wa Mungu Beatus.
Mm, ndiyo, ndiyo,
Ah, nimekuja Tanga.
ndiyo.
Sasa nimetoka Tanga kufika huko kwenu kwa ajili ya nikafika kwa rafiki yangu.
Mhm, mhm. Rafiki yako nani?
Kuna rafiki yangu mmoja yuko hapo mbele hapo. Kwa hiyo nikamuuliza kama kuna watu ambao tunaweza tukawasaidia,
Eh, mm, ndiyo,
kwa sababu nimekusudia kufanya hivyo na nimekuuliza hivyo.
eh, ndiyo.
Unadhani unastahili kutiwa moyo, kusaidiwa kidogo?
Be,
Unadhani unastahili kusaidiwa kidogo?
ndiyo, nastahili. Mimi mzee hapa sina kazi, sina chochote.
Haya basi, naomba nimuombee mama kidogo hapa. Naomba nishikie nani ya kamera yangu, nimuombee mama kidogo, nimtie moyo. Shikilie tu hivyo hivyo, sawa eh? Haya, hiyo niombe na wewe kidogo.
Ah, asante.
Haya. Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya Mwanahamisi ambaye umenileta kwake. Mimi simjui, lakini siku ya leo imekuwa ni safari njema kwake na tumeweza kufika kwake kama mtu wa kwanza.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo,
Ninambariki kwa uwezo wako, nguvu zako Mungu zikamponye, asiugue miguu hii tena kuanzia leo, na mikono asiugue tena, maeneo ya pingili zake yasiugue tena.
ndiyo. Mikono hii hii. Mm, mm,
Nafunga magonjwa hayo kwa mamlaka ya Mungu aliye hai.
mm. Ndiyo,
Nafunga magonjwa yasiguse miguu wala mikono.
ndiyo,
Mungu ampe na neema mpya ambayo itamfanya aweze kujua hata kuomba na kuongea na Mungu.
ndiyo, ndiyo,
Ninakushukuru Mungu Baba kwa jina la Yesu, na mwacha mikononi mwako, umulinde na umpiganie maisha yake yote.
mm, ndiyo.
Amina.
Amina.
Nimefurahi kwa kunikaribisha.
Sawa baba, shukurani, shukurani.
Sina cha kutosha cha kukusaidia, ila hiki unaweza ukanunua chochote.
Ndiyo, shukurani baba, Mungu akujalia, akusaidia.
Eh,
Eh, shukurani.
ubarikiwe sana.
Ndiyo.
Nunua chakula ule, mimi naamini wewe sio mlevi.
Haya haya, Mimi sio mlevi.
Kanunua chakula, mboga uweze kula.
Haya, sawa, na nitawaombea Mungu awabariki na nyinyi.
Na utuombee na sisi. Asante sana. Asante sana.
Haya,
Haya, vijana wangu, nashukuru Mungu nimeweza kuongea na mama.
shukurani mwanangu, shukurani.
Asante sana.
Haya
Haya, ngoja basi tuende kwa wengine hapa.
haya.
Mosi asubuhi, Jumamosi asubuhi.
Mbona
Ya, nipo ya Jumapili nitakuwepo. Hapa niko kidogo kwenye huduma ya Samaritan hapa. Upo Dar es Salaam? Nini huduma tunapita pita tu mtaani kwa ajili ya kuangalia watu wanaohitaji msaada, kuwasaidia kidogo. Maeneo fulani karibu na Muheza, kati ya Muheza na Tanga huko. Nitapatikana kuanzia Jumapili kwenda mbele. Sawa sawa. Na ni Beni. Namba zimefutika, niliibiwa simu yangu huko. Kwa hiyo nafanya kusave upya. Asante sana, asante sana. Nimulike unione. Hodi jamani. Naendeleaje hapa jamani? Salama baba.
Karibu.
Haya, asante. Tumesikia kuna bibi moja hapa, nataka tu nikusalimie kidogo.
Yule pale.
Asante.
Shikamoo.
Hamna ofisi ya Mobi. Miguu mibovu. Pole. Pole. Pole sana. Pole jamani, mkono mbovu.
Nimevunjika kabisa.
Umevunjika?
Eh,
Hey, jamani. Ah. Aisee, hebu sogea karibu tumuone bibi. Ah.
vunjika
Ulianguka?
hapa.
Ya tukufunike vizuri.
Natoka sokoni, natoka nafika hapa, kama kitu kilirusha, nikaangukia ndani.
Ukaanguka. Ndio. I say. Pole sana.
Mguu, mkono,
Ila haviumi sasa hivi.
kuuma haviumi, haviumi kule.
I say. Pole sana. Basi mimi hapa ni mtumishi wa Mungu. Ni nafanya shughuli za kinabii, za kazi ya Mungu, za kunena maneno ya Mungu.
Sawa.
Na naomba ujipe moyo kwa sababu haya mapito uliyopitia ni hapa duniani tu. Mbinguni hautakuwa mzee kama hivi, utakuwa kijana kabisa mwenye nguvu zako.
Kijana.
Aliyekuumba ukirudi kwake hauwi kama hivi. Unakuwa kijana kabisa mwenye nguvu zake, kwa sababu huu mwili utaacha, alafu utavikwa mwili mwingine. Unampenda Mungu? Basi mimi nataka niombe tu na wewe kidogo, alafu nikuachie na zawadi kidogo.
Sawa. Kuna yule alikuja kuja kuomba huko simuoni siku hizi.
Kuna ambaye alishakutembelea afu umuoni tena?
Atakaa atakuja yule mwalimu wa kwanza wa pili.
Ni mwalimu.
Hawatoka kabisa. Sasa anakuja Jumamosi, Jumamosi.
Sasa hapo unakaa na nani bibi?
Mimi hapa kazi.
Ah, uko tu na wapangaji wako ndio wanaokuangalia angalia.
Kuna mwanangu yule zangu kazi
Ndio. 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 Aha.
ndio ananipatia chakaia.
Aha. I see.
Kitu vitu ulikuwa unaleta na mtoto lakini nashukuru.
Ndio. Mungu akubariki sana.
Amen.
Basi Mungu mtakatifu, naomba umkumbuke bibi yetu huyu, imarisha mifupa yake, imarisha nyama zake mpaka wakati utakapomuita, awe na afya njema, awe na nguvu, awe na matumaini, asiwe na hofu wala wasiwasi. Naomba neema ya ajabu ya imani na nguvu na amani imtawale. Mungu mtakatifu, naomba mtunze bibi yetu huyu mpaka mwisho wa maisha yake, aweze kuwa na tumaini kwako siku zote. Kwa jina la Yesu, namwacha mikononi mwako, ukampe amani, ukampe tumaini, usimpungukie chochote. Kwa utukufu wako Mungu, na mbariki na kumwacha chini ya mkono wako ulio hodari, ukimlinda na kumpigania. Amina, amina. Nataka nikubariki kidogo hapa ili upate cha kununua. Si unaweza ukanunua kitu? Si unaweza?
Nakula watu.
Unaweza kununua kitu eh? Haya, basi nataka nikubariki hapa. Kuna hii na hii moja. Hizi hapa.
50, 50 hapa.
Ukipata chochote unaweza ukatumia. Kama huwezi kutumia kununua, unaweza ukatuma huyo ndugu yako, kijana wako, kwamba nimeachiwa kiasi kidogo.
Nashukuru nakwambia, nashukuru kweli.
Ni kiasi kidogo, tunagawagawa hivyo hivyo hapa na hapa, ili kidogo angalau. Ningepata muda mzuri ningeweza kufungasha hata unga, mchele, lakini bahati mbaya niko kwenye dharura, niko njiani naelekea Dar es Salaam, maana nipitie maeneo haya.
Asante, arudi salama, akubariki, ufike salama, urudi salama.
Mungu akubariki sana. Asante sana. Asante sana. Haya, asante. Kwa heri. Siku nyingine Mungu akipenda. Barikiwe sana.
Haya, haya, nenda salama.
Haya, asante. Haya, nashukuru vijana wangu wamenileta hawa. Tapatana nyie hela yenu ya shule. Mpata angalau ya kutumia shule kesho. Hapo nisindikiza, amenisindikiza bwana. Wewe naye chukua hii.
Asante.
Twende mpaka pale kwenu, afu mnipeke nyumba moja pale mbele. Kuna kule niko tokea. Mliniona niko kwa natokea?
Mm.
Mnirudishe pale, mtaniacha pale mbele. Sababu nimeacha gari pale. Na kama tai hapa.
Asante.
Na mimi huko ni mgeni, sijui kabisa chochote kinachoendelea. Na nimekuja nilikuwa gari na shida hapo, sasa nimeshughulikia gari. Nitaka kwenda kuwachukua wenyeji wangu nije nao. Nikaona hapa kuliko kurudi kwanza kuwafuata wenyeji wangu, ni heri nipitie kabisa. Nipitie kabisa. Watoto. Kuanzia hapa.
Acheka nini? Enda taratibu. Toto. Mambo.
Dida tabia anachukua.
Asante tena. Marahaba, unaendeleaje?
Salama sijui huko.
Chukua ngozi.
Nashukuru.
Karibu.
Haya, nilikuwa tunahitaji tuongee kidogo na mwache mwenyeji tuliyemkuta.
Karibu kae.
Haya. Asante sana. Kumbe ndo kiti. Jamani, kiti mmekiona. Haya, Haya basi, haya, tuongee kidogo.
Kitu.
Kiti ndio hiki hapa jamani. Sawa, unaitwa nani?
Naitwa Neema.
Naitwa Neema.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Neema wa Kiislamu wa Kikristo?
Mimi Muislamu.
Jamani, nimekutana na Neema lakini wa Kiislamu, maana Neema kwa aina mbili.
Mm.
Okay, nimekuja kuulizia hapa jinsi mnavyoishi
Mm.
Kaa pale.
tuweze kujua kama tunaweza tukasaidia chochote.
Mm.
Unafanya kazi gani?
Mi nipo tu.
Umeolewa?
Eh.
Ah, kwa hiyo uko na mume wako.
Mm.
Anafanya kazi gani yeye?
Mi bodaboda.
Boda boda.
Mm.
Kwa hiyo maisha kumbe yanakwenda vizuri tu.
Eh, anaenda.
Ah, okay. Hawa ni watoto wenu
Eh.
wote?
Mm, wote.
Wote hao.
Mm.
Aise. Haya, naomba nikuulize, ni nani unafahamu hapa ambaye ana maisha kidogo magumu anastahili kusaidiwa?
Mm, wenyewe wageni wageni hao.
Nyinyi ni wageni?
Mm.
Ah, sawa. Nilikuwa tunatafuta watu ambao tunaweza tukawasaidia kwa sababu ya maisha yao, lakini sasa nyinyi ni watu ambao mna kazi, kwa sababu baba ana kazi, hamhitaji kusaidiwa nyinyi bwana.
Mm.
Unaona eh?
Eh, kweli.
Eh, lakini kama angekuwa una jirani yako hapa na maisha kidogo magumu, tungesema yule na yeye mwenyewe tumuingize katika orodha ya watu tunaokwenda kuachia kitu chake.
Chukua na huyu.
Nashukuru sana Neema.
Ah.